Halo, mke wangu Rachel Otwoma, mie ni mchezaji wa mpira Ezekiel Otwoma, mmeo nazungumza nawe. Sikilize mke wangu, singeweza kuzuilia hili, ila umefika wakati wa kuagana na nyinyi. Mke wangu, ombi langu ni uzidi kuwa mwombaji, maana dunia tunayoishi imejaa dhiki isiyokuwa na kifani. Nimekuacha upweke, lakini nataka kuishi ukijua kwamba hatutawahi onana tena kwenye uso wa dunia hii, isipokuwa picha zangu kwenye ukuta wa nyumba yetu, kwenye simu yako na hata kwenye mitandao ya kijamii. Mke wangu, jitayarishe kufuta nambari yangu kwenye simu yako, maana hatutawahi onana tena. Nilipigana sana, ukapigana sana kunitetea. Nashukuru ulisimama pamoja na mimi, ulinionyesha maana ya mapenzi na maana ya upendo. Lakini sasa nitarudi nyumbani nikiwa kwa sanduku ambayo nilisikia wengi wakiita jeneza. Siku hiyo ukinitazama ndani, sitaweza kukutazama, kuongea, hata kutabasamu. Lakini naomba unisikilize mke wangu, usilie sana, maana maisha ni safari na kila mmoja ataondoka. Ninayo imani siku ya Kiyama tutaonana tena. Huu ni waraka kutoka kwa mmeo Ezekiel Otwoma. Nilikupenda sana mke wangu, umeletwa kwako na Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni KELVIN Nyakundi. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima bila shaka itafurahia kwa sababu yetu. Shukrani. Kumbuka tunawapenda sana.